Ndoa yenyewe kama ndio hivi nakwambia imenishinda, sitaki, naondoka nyumbani. Sitaki, nimekwambia naenda nyumbani. Siko tayari kwa hilo.
Nafanya masala we. Hata kwa mtu meno we, nimekuwa hata wiki mbili hatujamaliza unataka kuondoka. Mimi nipatie sala bure langu ende bure. Wewe si ungeniacha kama utaki nisitumie langu kukuondoa gharama kamera eti wiki moja na ndio urudi kwenu. Hapa uendi kokote nakwambia tumikia ndoa mshenzi. Umekubali kuolewa na mimi mume wako kufa na kuzikana kwenye shida na raha. Unanielewa?
Mimi nilikubali kuolewa na wewe, sikujua kama uko hivyo. Ndio maana nikakwambia sitaki kutembea na wewe hadi tuingie kwenye ndoa na tupime virusi vya ukimwi. Tumepima virusi vya ukimwi ukawa uko vizuri. Sikujua kama uko hivyo, ningejua mimi uko hivyo nisingekubali. Siko tayari, nimeshindwa kuvumilia, naondoka kwetu.
Sasa Zindu na mke wangu, wewe mbona unataka kusababisha ajali? Wewe mbona unataka nife kabla siku zangu mke wangu? Unajua mimi nakupenda kweli. Unachoshindwa kunivumilia nini? Mbona vitu vidogo hivi? Kwani unataka kuniambia mke wangu wewe hujawahi kukutana na vitu vizito kama hivi? Ndio mara yako ya kwanza. Acha mambo yako bana, utaniumiza mwenzako ujue nipate matatizo ya problem, nishindwe kuyavumilia mke wangu. Siondoke, tunaelewana?
Cha kufia nini? Narudi kwetu mwenzangu. Mambo mengine haya mtu bora uanze kupima kwanza na nura, unaangalia mambo haya yanaenda vipi. Yaani mimi nimeolewa na mwanaume nikajua mwanaume wa kawaida, ila kumbe jamani, kuna makabila wana hatari. Narudi nyumbani mimi sije nikaenda kupata matatizo mengine ya kisaikolojia. Na mama akinilazimisha kurudi kwa mume wangu namwambia nenda wewe kajaribu, alafu utaniambia.
Ubaya ubwela, ubaya ubwela na wapya. Yaani baba mkwe na mama mkwe huko akienda kunichanganya warudishie langu shenzi. Yaani nawaambia hivi, mwanamke haiwezekani mimi nitoe gharama zangu nitoe imegharimu ya karibia milioni 10, alafu ndani ya wiki moja anaondoka we. Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Yaani watajua huko. Mbona wataniambia vizuri? Wataniambia cha kuniambia mimi nielewe. Kwanza huko simuelewi mtu yote. Sio baba mkwe, sio mshenga, sio baba mkwe. Nataka hela yangu la sivyo Zindu na arudi nyumbani. Ubaya ubwela.
Baba na mama, mimi nimekuja rasmi nawaambia mimi nimemshindwa mume wangu, siwezi kuendelea kukaa naye mama, nimerudi nyumbani. Ndoa mimi imenishinda mama pamoja na baba. Mwanangu, mbona unatuongelea mambo ya maajabu? Yaani hiyo ndoa inakushinda vipi? Ndoa yako ndo kwanza na siku 12. Yaani ina wiki moja na siku 5 ndoa yako inakushinda jamani. Watu kuhangaika kote kule kuchangisha watu, kuweka shughuli heka zote, wanakamati wamechoka hoi, viuno havifanyi kazi baada ya shughuli. Leo uje kuambia watu jamani ndoa imevunjika, watatuelewa vipi? Mimi sikuungi mkono kwenye hilo. Kwanza sababu ni nini?
Yaani mamako akuungi mkono na mimi sikuungi hata kiuno. Yaani sikuungi kiungo chochote cha mwili. Wewe mtoto ni mjinga nini? Yaani sisi tumecheza shughuli wiki moja tu imepita hapo nyuma, leo unakuja kutuambia unaachika kwenye ndoa yako, unataka kututia aibu. Unataka kututia aibu tuonekane sisi hatuna maana, mtoto wetu hana adabu. Kilichokurudisha hapa nini nyumbani? Atuambie. Nini kilichokurudisha hapa nyumbani? Kiseme haraka.
Baba, hicho kitu chenyewe yani kukiongea mimi naona aibu. Napata shida, sijui nianzie wapi. Labda naweza nikaongea na mama kwa mwanamke mwenzangu, siwezi kukuambia wewe baba, lakini mimi hata muongee vipi baba kule mimi sirudi, nawaambia.
Mke wangu, basi mimi naona nikuache wewe na mwanao, kwa sababu nyinyi wote wanawake mnaweza mkaambiana, alafu wewe utanifikishia mimi. Amesema hawezi kuniambia mimi, niwapishe. Lakini swala la kubaki hapa eti uvunje ndoa, hapana. Hiyo sababu iwe sababu ya msingi kweli kweli. Yaani ikisemwa sababu hapa nione kweli ya kwa hili kweli hapana. Lakini sababu za kijingajinga, sijui mwanaume analewa, mwanaume malaya, mwanaume mshenzi, huyo kapambane naye, ndo maisha ya ndoa hayo.
Aya sasa mwanangu, baba yako ametoka, tuko wawili tu hapa, mimi na wewe mwanamke mwenzangu. Uniambie tatizo nini? Yaani niambie hadi umerudi nyumbani mwanangu, tatizo nini? Huyu mwanaume anakufanya mambo ya kishenzi, anataka kuvuka bahari au ana tatizo gani? Yaani mama, bora hata angekuwa anataka kuvuka bahari ningesema namzuia, kwa sababu mimi mwenyewe najitambua, ningeweza kumrekebisha akakaa vizuri. Lakini mama, nakwambia hilo jambo halivumiliki mama. Hata wewe kama siku nikwambia uende ukalale na babako mkwe, samahani mama kana kutokana, ila mfano hai, uende kulala na babako mkwe, unaondoka hurudi tena, unakimbia. Nakwambia mama, wewe mwenyewe huwezi. Yaani nashindwa kusema. Sasa mwanangu, usiposema si tutajua tatizo nini? Tutaoteshwa.
Manake unang'ang'ania utaki kurudi kwa mumeo, tatizo useme. Ah, kama hivyo mimi mwenyewe naona unanichanganya, sikuelewi bwana. Hebu toka nenda kwa mumeo, uko mjinga nini wewe? Ah, mama samahani bwana, mimi naona aibu, siwezi kusema kwa nguvu, naomba tu nikunong'oneze. Nikunong'oneze mama, wewe mwenyewe ndo utajua.
We bwana vipi, kuna tatizo gani? Mbona mkeo anakuja hapa heka heka chupi kichwani? Analalamika, anasema ndoa imemshinda. Kuna nini? Unamfanya nini mwanangu hadi ndani ya wiki moja tu ndoa imshinde?
Baba mkwe, afadhali sana kwanza tumekutana, bora nimekutana mwanaume mwenzangu, tunaweza kushauriana. Unajua baba mkwe, kuna vitu navyo vina aibu wewe. Yaani mke wangu alichofanya aondoke kwangu mimi nimekijua, kashindwa kuvumilia. Mkwe wako niko vizuri unajua. Sasa baba mkwe, sogeza sikio nikunong'oneze kidogo tatizo linalonisumbua lililonigombanisha na mke wangu kipenzi hadi anaamua kukatisha ndoa yetu. Sogeza sikio nikunong'oneze. Mambo mazito kidogo baba mkwe. Wena moyo. Moyo we usiwe mwepesi mwepesi, ukipulizwa kama pamba unapata matatizo ya pressure na colonize. Unisikilize kwa makini mkwe wako, na matatizo fulani ya problem.
Hey! Ah, baba mkwe. Ah, kwa hilo hapana. Hata mimi sikubali. Ah, baba mkwe hapana, usije ukanisababisha matatizo kwa mwanangu, hapana. Ah, we sio kweli.
Mwanangu hapo na kuunga mkono hoja mamangu, hata mimi nisingeweza. Yaani baba sema kama lile jamani kweli la kukojoa kitandani na umri kule. Ah, hapana, hilo sio kweli. Mama, yani bora hata tungesema labda siku moja bahati mbaya. Siku ya kwanza mama anaingia kule mwanaume asubuhi kalibwanda. Kesho yake kalibwanda. Mimi nikiamka kazi yangu kufua kutoa godoro. Sasa watu majirani wanauliza, jamani, kwani humu mwenyewe mnaishi na mtoto mdogo, mbona mmeona hamna mtoto? Nao na aibu kusema. Siku ya tatu kalibwanda, siku ya nne kalibwanda. Nakwambia ilivyoisha siku ya saba nikasema mimi jamani, nikiendelea nitapata bakteria na magonjwa ya kuambukizwa. Mama nimeshindwa, ndio maana nimerudi, siwezi. Labda akajitibu kwanza aache kukojoa kitandani.
Nawaambia hivi, acheni tamaa washenzi, kwani kukojoa kitandani tatizo lake liko wapi hapo? Nyie mjui kama kukojoa uwai, kuna watu wako hospitali mkojo utoke unatokea kwenye mpira. Kawaulizeni umuhimu wa kukojoa. Sasa mimi nakojoa kitandani najimwaga kwa raha zangu usiku, nalimwaga kojoa mkojole. Nyinyi mnataka kuniona eti mimi na matatizo haya. Kama na matatizo ya kukojoa kitandani hamtaki nibaki na mwanenu, nipeni langu. Hesabuni hela siku saba loka nyumbani kila siku 30,000 30,000. Ndoa yangu ilipangiwa ya miaka 10, nilipotoa milioni 3, nilipiga mahesabu kila siku 3,000. Piga mahesabu hapo kati nile ndoa wiki moja, nipeni hela yangu ilobaki 2,999,900, niondoke zangu kabla sijafanya maamuzi magumu.
Yaani kumbe we mwanaume ni mjinga kweli. Mimi nikajua mwanangu amepata mume, kumbe mwanangu amepata boga. Sasa we unataka hela yako, hela ya nini? Huyo mtoto wetu ulivyomuoa maana yake ulilipa milioni 3 sehemu ya mahali. Na kwani unavyodhani wewe kwenye dunia hii kuachana hamna, wewe ndo utakuwa wa kwanza kuachana na mkeo. Wewe mwanaume gani bwana, mwanaume mtu mzima na ndevu hizo zimekukomaa kabisa unakojoa kitandani. Mshenzi mkubwa. Toka hapa mwanangu, umpati tena na sikupi. Sikupi mwanangu, ondoka na hela sina. Sina hata mia kukupa mjinga.
Tulia. Tulia hivyo hivyo nakwambia. Nikutekenye manyonyo hayo. Si unataka za wanaume kibulebule na kutekenya manyonyo mtoto umesimama saa 6 kwenye kifua. Unatamaa zile za wanaume, tulia. Leo kazi unayo.
Baba mkwe, baba mkwe, baba mkwe na kuheshimu na kuambia tusivunjane heshima. Yaani wewe baba mkwe akunishika mimi manyonyo mshenzi wewe.
Eti kukushika manyonyo na kukisi na kuchumua baba mkwe. Jiandae twende nyumbani, twende magetoni. Si unamtetea mwanao? Jiandae nakwambia, basketi bebana skonkido na gagulo, twende nyumbani nikakuoe wewe iwe zamu yako mshenzi. Niko vizuri elangu kwa yenti bure. Kwenyewe kwanza mweupe unavutia, umejiona? Umejiona bamkwe mzuri tu, acha kukaza uso ulegeza macho hayo. Fatuma tu wewe bamkwe.